Huu ni mwendelezo wa ripoti kutoka mkoani Iringa na leo nakuripotia kutoka katika wilaya ya Kilolo. Jina langu ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media. Wakulima wa miti katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo wamepewa miche ya miti 500,000 kama mkopo nafuu, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali kwenye dhamira yake ya kupambana na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Akizungumza wakati wa zoezi fupi la ugawaji wa miche hiyo ya miti katika kijiji cha Luganga wilayani Kilolo, afisa mawasiliano wa kampuni ya One Acre Fund Limited Dorcas Tinga amesema miche iliyotolewa ni pamoja na miche ya mbao, matunda na miche ya kurutubisha ardhi, ambapo wakulima hao wamepewa kama mkopo wa riba nafuu.
Tumeshuhudia mwaka jana serikali ilitangaza kumepatikana soko la parachichi India. Tunaamini hizo ni fursa kwa na sisi kwa kumsaidia mkulima, amini kumwezesha mkulima kupata miche yenye ubora, pia anaweza kunufaika na fursa hii ya kuongeza kipato zaidi. Lakini pia tuna miche ya kuboresha afya ya udongo. Sasa hivi kama tunavyoshuhudia dunia nzima tunapitia changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa.
Bruno Agustino na Rebecca Makukulu ni wakulima wa miti. Wao wanaeleza jinsi ambavyo mkopo huo utakuwa na manufaa kwao na kwa jamii kwa ujumla.
Mimi nimechagua parachichi kwa sababu ya manufaa ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeyaona kwamba eneo langu sio kubwa. Kwa hiyo nikipanda parachichi manake nitakuwa sasa zao la muda wote nitakuwa nakula pale.
Na faida mbeleni, hata familia inaweza ikaja ikasaidia. Nitakuwa nalipa mkopo kidogo kidogo kupitia kikundi changu cha One Acre Fund pamoja na hii miti na mazao mengine ambayo nimeyaunganisha kwenye miti hii.
Miche ya miti milioni 1 inatarajiwa kusambazwa katika mikoa minne ya Iringa, Njombe, Mbeya pamoja na Songwe.